Nini jamani? Mtu akishatoka ndani akitoka nje, ukumrudisha tena ndani ni mikosi. Haya, unasemaje?
Sio nuksi mume wangu. Ina maana ile maswala tuliongea jana usiku umenidharau ama vipi?
Kama kuzungumza tushazungumza jana. Na kuzungumza hivyo vipi? Au ndo unataka kuwapa watu faida hapa majirani wakinapendeza wajue kama sisi tunaongea?
Hata kama mume wangu, lakini wewe unajua kabisa mimi hali yangu hii. Nahitaji nikahudhurie kliniki. Basi nisaidie hata nauli tu mimi niende kliniki.
Sikiliza bwana. Kama huo ujauzito uko tumboni kwako au uko tumboni kwangu mimi au nihusu. Sawa?
Baba Kidawa. Lakini siku zote washauri wanatushauri kwamba utapokuwa na hali hii uhudhurie kliniki. Kuna matatizo mengi siku hizi. Kwa sababu kuna magonjwa tofauti tofauti. Leo wewe unaondoka. Nyuma huku mimi nimepata tatizo, nani atanisaidia mume wangu?
Mtasaidiana wewe na Kidawa huyo hapo. Huyo hapo Kidawa atakusaidia. Mtabebana, mtasaidiana. Mimi hainihusu bwana. Niache. Mimi naenda katika mihangaiko yangu sasa hivi.
Mume wangu, unajua unanikosea.
Ah, nakosea mimi? Eh? Kama mimi nakosea na nyinyi hamkosei, nyinyi mmekamilika. Mimi nasema niache naenda kwa mganga ganga.
Kamatia chuma wo. Ado ado tunaondoka. Kamatia chuma wo. Ado ado tunaondoka. Kamatia chuma wo.
Ramadhani.
Ado ado tunaondoka.
Ramadhani.
Bwana nani kwanza? Basi sikujui.
Ramadhani. Sikiliza ndugu yangu. Hebu turudi kwanza kwa Allah. Tumuogope Mungu.
Unasemaje swala kurudi ni nyie kwa huyo Mungu? Nyinyi mimi sitaki kufa. Swala kurudi kwa Mungu, rudini nyie. Wewe na mkeo na familia yako wote rudini. Sio mimi, mimi sitaki kufa. Kwanza wewe nani? Mimi mbona sikujui vizuri wewe? Kwani nani unaweza kunifuata fuata? Hebu ngoja kwanza kuangalia. Ah, Ustaz Kiumbo. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Ah, unasemaje sasa? Nakusikiliza, unasemaje?
Ramadhani tukipata wasaa tutakuja nyumbani.
Nasemaje wewe nenda bwana na dini yako na mimi na dini yangu. Vipi bwana? Hata kufuatilia fuatilia na watu bwana, wewe vipi? Amwan. Changanya mimi hapa. Kamatia chuma wo. Ado ado tunaondoka. Kamatia chuma wo. Ado ado tunaondoka.
Nako na walika hapa nyumba.
Wewe mama, yaani ina maana hukujua?
Kwa wana manyumba ambao nipa. Eh?
Hello. Nyumba ya mbone.
Ya ndila ipa.
Hakuna.
Hakuna ndila. Nyumba ipa.
Kweli?
Ah, nikombelela vile.
Umeona?
Mwembe ule nikombelela. Eh?
Basi mume wangu usisahau kuniletea. Ah, mwenzangu nimechoka. Kila siku tu nitakula mbilimbi mpaka lini? Nibebe toka yeye. Unafikiri mimi nitakula mbilimbi mpaka lini?
Ah, usuna.
Dada.
Ah, mama!
Usuna mwanangu.
Jamani, wow, mama. Dada.
Usuna jamani, usuna.
Karibu mama.
Dada.
Jamani, karibuni.
Haya, asante.
Jambo.
Kaka. Marhaba, ujambo?
Jambo.
Usina mwanangu nileta.
Jamani mama, hajapotea.
Biba ndida paka hapa.
Wewe dada.
Kila nikanganyang'anya, nyumba ya usina bekwachi. Nikalola mwembe una hapa.
Dada.
Nangu nyauli.
Kidogo. Ndio tumepotea, tumefika nyumba hizi.
Tatu.
Umeona? Mama huyo kusahau.
Tangu wepo tangu.
Mama, kipindi kile kulikuwa banda hili dogo.
Umeona?
Sasa hivi tumeshaongeza nyumba.
Eti dada.
Hello mwana. Chibanda vinu nyumba.
Dada. Kwani nyumba yako huku au huku?
Dada, nyumba yangu ni hicho choo.
Huku?
Abale na kulola kucholo jamani. Ha?
Dada bwana.
Eti kweli bwana. Alafu kusuri.
Kuonekana pa?
Kama nalala.
Kidawa viko.
Kidawa katoka tu mara moja.
Eti dada.
Ndani.
Kwani huko hakuna wezi?
Sio sana. Wapo lakini sio sana.
Maana yake tulikitoka huko. Tukaambiwa je, huko watu ndio anakukapua hivi.
Basi ning'ang'anile mkoba.
Ba.
Ila we.
Ni hivi. Hivi nakwambia hivi.
Hapana dada, hawezi kukuchomoa kama hivyo.
Ba,
Karibu dada, piteni twendeni.
Haya, asante.
Mama jamani.
Mwanangu.
Karibu mama.
Haya, asante.
Karibu.
Mbele kunu bwana wako.
Karibu, pita ndani dada.
Mma.
Ha?
Kumbe huko nje. Ndipo ya hunga.
Mimi nimekaa nyumba humo baridi baridi kwa hebu ngumbe poelo nikae tuliduva. Jada. Wako kulava lava bwana. Ha? Hiyo si tunakimbilia medi.
Hai. Ba, mama. Hii sinji hameni pana ni? Chidawa jakaniambia hata wao wanatumia hii.
Wewe kidawa kunsikiliza kidawa, kidawa na akili.
Mama.
Hii tunakimbilia medi bwana.
Wema, wema. Kwani sisi tulipi kula hoja hona? Tulikumbila medi hali. Sisi tulikumbilia kwenye nani hili. Hapo ukifanya hivi unajihona.
Wewe unajua mama Kidawa, unajua mama Kidawa alivyokuwa mtata.
No bana mama. Ba yule bwana dada naye si hivyo. Hata sinjamenipa ameniambia na wao sinjanatumia.
Sana ndo kwangu kwako.
Hapo sinje nikalapuka ndani humu kala nje hapo.
Habari za asubuhi mama.
Salama.
Shikamoo.
Marahaba.
Samek.
Mama.
Skam.
Marahaba.
Za kulamuka.
Kulamuka? Ah, za kuamka.
Hello.
Salama tu.
Hapa Sameji ajui.
Za asubuhi mama.
Salama.
Shikamoo.
Marahaba.
Dada. Vipi?
Dada, skam.
Umeamka? Marahaba.
Uniimuka mama Kidawa? Haya.
Ah.
Sameji yako ana matata.
Alafu mama, unaona nini? Sameji karibu jenga nyumba.
Ala.
Ba, wewe hapa mjisihame. Unaona?
Baba Kidawa.
Ba, unaenda wapi hapa?
Sasa wewe unaondoka. Na unajua kabisa ndani kuna wageni. Unaondoka hata mia ndani hamna. Unafikiri mimi wale wageni nitawapa nini?
Kumekuwa vizuri. Maana unajua kabisa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani umeshaingia. Haya ni mazoezi ya kuanza kufunga. Watafunga wale.
Kidawa, lakini kwa nini unakuwa na tabia mbaya? Hebu ficha kwanza hayo makucha yako Baba Kidawa. Ushaona kuna wageni, basi angalau jistiri kwanza Baba Kidawa. Wewe mbona unarudi hapa nyumbani unakuwa umelewa? Kuna mtu hapa kuna nini wewe? Kwani sisi tunapenda? Yule ni mkweo Baba Kidawa.
Ile mimi sinavunja jungu. Mimi navunja jungu. Wewe hujasikia mlevi kaingia peponi kwa imani. Kwa hiyo mimi navunja jungu tu.
Kwa hiyo hiyo imani yako kwa wewe ndio wafanye mimi ndugu zangu asile, ufanye mimi mamangu asile, si ndio?
Mimi nilijua kuoa watu wa kusini ni matatizo. Unaona hii, mtu anashindwa hata kufikiria hali zenyewe zilivyo sasa hivi Dar es Salaam. Mtu anatoka kwake mwezi kama hii anakuja kuleta ugeni. Kwa sababu nimejenga kikibanda. Bwana, nyinyi watu wa kusini mna matatizo, mnapenda sifa.
Hii nyumba hii kwetu kule sinji hanayo diwani.
Kwanza mimi kula bwana. Nyumba kula.
Sasa sikiliza, napitaka kufanya, nataka nimwambie Sameji baadaye na dada naenda kule kupoli kule kukata miti.
Mimi kwa kweli pesa. Na hiyo Ramadhani mwezi mtukufu karibu.
Pale tulipopita palichinga pa.
Umeona?
Umeona milandi imejaa ko. Sasa pale ujenge hapo kibanda, mimi nitagandika gandika tukae.
Naikala hapa. Naikala hapa.
Na mimi huku nitatoka nitakaa humo ndani.
Alafu sinji unamuona dada huyu ana chitumba. Sasa yule mtoto atapijifungua.
Unaona wanavyonisema? Unaona wanavyonisema, wananicheka. Unawasikia kabisa mimi Kimakonde na kifahamu.
Mume wangu wewe muacha ila kwanza. Wala wanaongea maongezi mengine tu wanakucheka wewe.
Hata yule mama yako anasema sasa tipa tipa tetema Na yule ndugu yako anasema kibonge hawezi kupiga mauno. Unamsikia, unamsikia, unamsikia.
Kwanza kwanza yule mkeo, kwa nini unakuwa na hivyo? Sikiza nikwambie basi. Wewe kama hutaki kunipa hiyo pesa ya vitafunio, wewe nenda. Sawa, usiache kuwapa watu faida. Sema mume wangu wewe una tabia mbaya. Kila siku akija ndugu zangu mimi lawama kwako haziishi. Kila siku akija ndugu zangu mimi lawama haziishi. Kwa nini unapenda kunitia aibu? Hebu nistiri kwanza na mimi mkeo.
Na ningejua ningeoa mdengereko mwenzangu, sio adhabu hii.
Hapa mimi.
Mwanangu wewe usitongoe. Dada wewe usitongoe. Mimi nakwambia nitafunga kibwebwe hapa. Watajiuliza yule bibi Kidawa. Yaani nitatimbulika hapa tari.
Alafu mama, nilipata simu.
Eh.
Ninawapigia. Niko Dar es Salaam.
Wewe usiwapigie nini simu, watakuloga.
Wanasema tena kipande kibonge mauno
Si unajua mtu akitoka akija Dar es Salaam watakuloga.
Wataniloga. Mimi nitaka niwaambie niko Dar es Salaam ninamuona Diamond. Basi mama. Oh bwana, sawa.
Haya basi. Naona kunikatia miti huko.
Haya.
Hebu njoo. Mama, naona mazingira umeshazoea.
Wewe pasuli. Yaani hapa hata mpango wa kwenda nyumbani wala upo.
Ah, ukapata nini? Pumzika kwanza. Kwanza kila siku kulima.
Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Ah, kila siku kulima mama kunachosha.
Kila siku matamba. Ah, huku nakula mpunga.
Ah, mama kulima nako kila siku kunachosha.
Hatari.
Ah, mlango kwanza pumzikeni kwanza kidogo.
Mama, mandazi vitumbua.
Kidawa, Kidawa.
Eh.
Uniletee nini maboga? Matinji, matinji.
Unafikiri mama huku yapo?
Lakapali.
Hamna.
Anaenda sokoni. Sasa ningempeleka.
Hamna dada, usijali. Si bado upo jamani. Utaenda utazurura mpaka uchoke.
Haya.
Anataka kaangalia nji.
Haya mama, kwanza subiri mpaka
Mama, mimi ninaweka msaada.
Eh? Haya na mimi na nini hapa kidogo.
Haya.
Haya. Hapa toke, hapa siondoke.
Mama Shaka. Mama Shaka. Hebu njoo mara moja. Mbona unakuja kwa unyonge namna hiyo?
Wangu.
Unanitia mashaka kama jina ulilomchagulia mwanao.
Yaani leo mume wangu najisikia naumwa kiuno. Yaani naumwa kinaniuma kweli yani.
Ile ungwe nayo ilikuwa kubwa. Nayo umri umeshaenda, upunguze, utajiumiza mke wangu.
Ndio jukumu langu sasa, nitamwachia nani?
Ndio, lakini unakadiria, unafanya kwa kiasi. Sasa mke wangu, mimi nimekuita hapa, kuna jambo moja linanipa shida. Mkwe wetu analalamika kwamba Mashaka hawajibiki, Mashaka hamtendei haki, hatekelezi majukumu ya mume kwa mke.
Ina maana hampi chakula, eh? Hajibiki. Sijaelewa hapo.
Pamoja na hilo na mambo mengine mengi tu, lakini mwanamke analalamika Mashaka akiamka ni mtu wa kukurupuka na kwenda kilabuni, kilabu na yeye pale nyumbani zinatakiwa huduma nyingi, zinatakiwa wale, zinatakiwa pesa za kwenda kliniki, lakini Mashaka hilo halijui.
Mume wangu, hivi una uhakika na hili jambo kweli? Eh? Mashaka akitoka nyumbani akienda hapo kilabuni, pengine anaenda kupata kachupa kamoja. Sasa hivi mimi watoto wa siku hizi wote nawajua, yani wanasema akishafika pale akipata chupa moja kichwani, yani anachanganyua mawazo yake, eh? Ili aje kuishi vizuri na familia yake. Lakini wewe ukishasikia tu kaenda kilabuni, labda kapata kachupa kamoja, basi tena imekuwa kero. Na lingine mume wangu yule mwanamke yule ana mdomo, yani ana mdomo kweli kweli yule. Hey.
Mke wangu, unanikosea na unamkosea muumba wako.
Mwenyezi Mungu amemuumba mtu na akakamilisha akili zake. Unapochanganya akili zako kwa ajili ya pombe ndio iendeshe maisha yako, unamtoa ufahamu Mwenyezi Mungu. Hivi ni kweli maisha ya mtu yanaendeshwa au akili za mtu mpaka apate pombe ndio akili ziende vizuri? Na kama swala la mdomo, binadamu amezaliwa na mdomo, binadamu amezaliwa anasema. Na wewe hapo mdomo toka saizi tunaongea tu kuhusu swala hilo. Hususan ukisikia swala la pombe tu unalitetea sana mke wangu. Hivi ni kwa nini lakini
Bwana, mimi ndo nimeshakuzoea. Mimi nishakujua wewe jinsi ulivyo toka hapo kitambo mpaka hivi leo. Sijui tena wewe moyo wako. Wewe humpendi Mashaka. Humpendi kabisa. Unampenda yule mka mwanao na yule wala hujamzaa wewe yule. Mtoto umemzaa mwenyewe Mashaka. Ametoka kwenye ubavu wako. Leo unakuja kumtetea yule mtu usiomjua wewe. Eti mama mkwe.
bado unaendelea kunikosea? Mashaka nimemzaa mimi, nimemtoa katika kiuno changu, sawa. Nimemkuza kwa kumlea na kumpa huduma zote zinazostahili kwa mtoto na mpaka amekuwa. Leo hii mimi nimchukie Mashaka au ningemchukia angefika umri ule aliokuwa nao? Alafu kwa nini unamchukia yule mtoto wa watu? Wale watu waungwana, mstaarabu. Mimi nimemchagulia yule mwanamke. Hey, mwanamke mjarabu, hana shida. Tatizo liko kwa mwanetu sisi. Mtoto wa watu hana tatizo yule.
Bwana mimi kwanza baba Mashaka haya uliyataka wewe mwenyewe. Mimi sikumpenda yule mwanamke aoe mwanangu. Wewe ukafanya kila njia, kila nilivyokuambia unafanya kila njia. Matokeo yake kaja kaoa. Leo tena umezidi kumkumbatia, unazidi kumkumbatia, unaacha kile chako unamkumbatia yule kama familia yako.
Sifa za yule mwanamke mwanetu ndo anazijua, wewe huwezi kuzijua, na ndio maana Mashaka mpaka leo yuko naye. Wewe utazijuaje sifa za mwanamke mwenzio? Yule mke wake na atazidi kuwa mke wake, ila wewe unataka uwavuruge na uingilie ndoa ya watu. Mke
Sifa za mwanamke mimi najua kwa sababu labda kwa dini. Nikuulize kitu kwanza. Wewe una swali swala 5 kwa siku. Yule mama mkwe wako ana swali yule?
Wewe uishi huko, unajuaje kama yule aswali?
Yule pale angekuwa na swali mimi ningejua, kwa sababu kuna majirani. Mtu anaokuwa na dini yake na ibada kweli atakosa mtu kumjua? Haswali yule wala chochote.
Kwa hiyo mke wangu, tukae tuyajenge.
Lipo lipo tu.
Sisi ni watu wazima, lakini sio tunakaa hapa kazi kuzogoana tu, kazi kulumbana, hii inakuwa hii si haki.
Sawa.
Tumeshakuwa watu wazima sasa hivi. Napokuita jambo tunalitengeneza. Mambo hao wafanye kina Mashaka, sisi kama hivi ndio tuwakosoe. Sasa sisi wenyewe tunaanza kukosoana, tunaanza kulumbana. Hivi tunakwenda wapi mke wangu?
Mimi sipendi kumchukia mwanangu.
Mashaka mimi nampenda, Mashaka atabaki kuwa mwanangu. Sawa. Ninawezaje kumchukia mwanangu?
Sasa unaenda wapi?
Unanichanganya kwa sababu tumekaa hapa ili tuyajenge, wewe tunataka tulumbane tulumbane nini? Maana kukuitia hapa.
Mimi ninachokwambia, nataka mjukuu wangu aje hapa nyumbani. Najua yeye atafagia hapa, ataosha vyombo, mimi nitaenda shamba.
Unasemaje mwanamke?
Namtaka Kidawa aje kukaa hapa.
Kidawa rudi tena hapa. Yale aliyotufanyia madogo. Kidawa hana msaada wote hapa. Hawezi Kidawa kulima wala sio mtu wa kwenda kisimani Kidawa. Kutu hapa alikuwa anazuru anashindana na wanaume. Kidawa arudi tena hapa. Kidawa hajashindwa kuishi, ataishi kule kule kwa babake.
Na akitoka kama hivyo, babake unasema kutu anaondoka. Yeye pale.
Wewe umesema akili anayo. Kwa hiyo
Hapo kuna mindugu yake kibao hapo nyumbani kwao nasikia. Mjukuu wangu ndo ateseke pale.
umesema yeye akili anayo. Kidawa hapa anapajua. Kama angekuwa anateseka si angekuja hapa mwenyewe. Mbona yeye mwenyewe anaishi huko?
Bwana, mimi namtaka mjukuu wangu. Tatizo liko wapi lakini?
Unataka kuingilia ndoa za watu mke wangu. Hayo mambo sio. Mambo ya kufaa, umeshakuwa mtu mzima sasa hivi. Hebu jirekebishe mke wangu.
Bwana, mimi nitaenda tu kumfuata. Siwezi nikakaa tu mimi niteseke kwa sababu mjukuu wangu yuko hapa.
Kwa nini wewe mwanamke unakuwa hutaki kunielewa na unataka kusikia kila ninachosema mimi? Wewe unang'ang'ania. Kwa nini lakini mtu mzima mbona unakushindwa? Eh?
Mama Mtini, leo kidogo niko kavu, naomba unikopeshe chupa hii.
Kirahisi rahisi tu. Nikiwa sina msingi hapo unanileteaga msingi wewe mpaka nikukopeshe. Sikopeshi pombe.
Nani Mamchina?
Bana, mtoto umempata hapo.
Mamchina? Leta gang.
Hela iko wapi?
Ati?
Hujasikia au jeuri?
Sasa wewe utakuwa jeuri. Kwani mimi nimekwambia mimi nakopa hapa?
Nimechoka kukukopesha. Kila siku ukija nayo mashaka yako hapa. Nataka pombe za bure. Kila siku za bure. Nikiwa sina msingi, mnaishia juu huko. Sina pombe ya bure.
Leo tunalipa.
Leo tunalipa.
Ndio leteni kwanza hiyo hela nikuleteni hiyo pombe.
Mbona tunyanyasa lakini wewe mama wewe? Mbona mama tunyanyasa lakini sisi? Mbona nzalilisha? Mbona nzalilisha lakini mama?
Ndio lete hiyo hela.
Kwani mambo wapi?
Nyemo. Nyemo. Niletee chupa moja.
Kukosa hela tu. Ndio tatizo. Hivi vya bure bure ndio vinakuponza mama. Ah.
Wewe jiongeleshe tu. Lakini leo hapa hunywi. Peleka pale.
Hi? Wewe mama, umeona wapi mwangu unaruka kijiji jamaa?
Kampe yule kule mwisho. Yule kule mwisho kama.
Ah. Ah. Usiupendelee huu jamani.
Hapo mpe huyo. Ah, karibu babangu.
Hai. Wengine hatujawahi kupewa karibu hapa.
Asante bwana. Anko anasikiliza wewe mzee wa kijana bwaduka huko.
Haya.
Ankosha mimi kwanza.
Kichuya, naomba kamoja tu kachupa ndugu yangu.
Na, basi.
Leo niko kavu kinoma.
Ana nini?
Hai.
Pikipiki.
Za Ramadhani nadhani ya maneno ya mama huyo cheupe unamsikia maneno yake hapa anaponikashifu.
Nakukashifu nakwambia kweli, lete hela nikupe pombe, hamna pombe ya bure.
Ninakopa. Umwambie nani ukweli bana wewe mama wewe.
Tena ukamwambie na wewe Mashaka huko. Biashara kuja kukopa hapa mwambie Mamchina hataki.
Siendi na kama unataka niende niletee pamoja. Ile nikamwambia nirudi. Usinifanye mimi kiposta bwana. Wewe vipi?
Asa wewe uende, usiende, pombe ya bure hapa sina.
Mimi kwa sipendagi mafuta mimi. Hani apendagi mafuta. Anatapokaga mimi sitaki mafuta kabisa. Eh?
Nani Nyemo?
Watia shida tu, watia uluma wengine wale eh?
Wenyemo, nenda kamsikilize.
Mbaya sana huyu, roho mbaya.
Njoo Nyemo.
Na usimpe pombe mpaka kupe hela.
Ah, sisi tunaelewana mwenye na Nyemo. Usinivuruge sasa na Nyemo. Wewe umenishindwa na mimi nimekushindwa. Sasa unataka univuruge tena na Nyemo jamani? Nani Nyemo?
We. Tuheshimiane. Sio kilichokuleta hapa.
Mama mbona mkali hivyo?
Hicho ndo kilichokuleta hapa.
Ah, Simba mkali lakini alizaa.
Hela ya pombe una. Mwanangu utampa nini wewe?
Sasa mimi naondoka.
Hampela.
Una hela wewe?
La, hujui?
Nyemo, nenda ndani. Muangalie kwanza.
Kata yani.
Kiangalia kipo kwa kifupi kama kichupa cha soda.
Ni kweli.
Toka hapa.
Kama ajali haipingiki kwenye chombo kilichothibiti, kimetengenezwa Uingereza. Mama Kidawa, ungama zako zimekwisha.
Baba Kidawa, haya makelele yote ya nini?
Kwani vipi?
Pesa ya kuja kunywa mipombe yako huko wewe unayo, si ndio? Lakini pesa ya kutuhudumia sisi hapa tule huna. Sasa nakwambiaje? Huko ulipokunywa mipombe yako ndipo utakwenda kulala. Leo humu ndani hulali.
Kulala huko kwea.
Ndio nimekwambia humu ndani leo hulali.
Tulia.
Tulia hiyo vipi?
Tulia.
Huingii humu ndani leo.
Hivi wewe, hii nyumba umejenga wewe? Unajijua bati bei yake?
Wewe pombe kama hizo kosa mimi kushauri ungejenga wewe.
Tulia wewe basi.
Sasa nakwambiaje Baba Kidawa, humu ndani leo hulali. Humu ndani leo hulali.
Nakwambiaje? Kama hiyo mimba yako inakusumbua, kale mbilimbi kale udongo.
Baba Kidawa,
Nyumba yako yangu.
mimi nakwambia nishachoka nakwambia.
Mama. Usoni.
Mama.
Aha.
Mimi natoka.
Naelekea kliniki mara moja.
Kliniki weka?
Naelekea tu mara moja, nitajitahidi hivyo hivyo, nitajikongoja kongoja tu.
Ah, nanga. Ngoja basi tuone tuvohe.
Hapana mama.
Umbena datu bila weka.
Hapana mama, usijali. Mimi nitajikongoja tu nitafika.
Mwanano
Kidawa ametoka mara moja, ila atarudi muda si mrefu.
Ah, Kidawa kwa wena wena. Ah. Haya bwana.
Kaka. Vipi?
Salama.
Pole kakaangu. Maanake maisha ya kule na huku tena anafanyayo hayo.
Ah, sisi unajua tena.
Unashindwa hata kupumzika jada. Kazi muda wote mjengo.
Kakako amezoea hawezi kukaa bila kazi.
Jamani.
Tulizoea kujijini. Mambo haya. Haya dada. Unaondoka?
Mimi natoka mara moja. Naelekea kliniki.
Kliniki? Sasa si tuondoke wote?
Dada.
Hapana jada, taenda tu sijali.
Wewe wepo kliniki wepo mmae.
Sasa mama mimi sinji naenda huko kliniki. Eti dada
Awena kusipitali.
hospitali.
Jada, mimi naelekea hospitali.
Uko wendi nini walume.
Kumbe kliniki ni hospitali.
Kwani nilivyokuambia kliniki ulijua nini?
Haki ya Mungu. Ah, mwanangu shabu umezidi.
Mimi nikajua vitu tu vya jijini huko.
Sasa mawazo yako najua kula tu.
Haya baba mama.
Amna.
Hospitali. Sasa uende. Wewe bwana unachinganya kweli.
Basi sawa, mimi niwaache basi mara moja. Achelewe. Mimi nawaacha.
Haya basi.
Haya jada.
Baadaye.
Haya baadaye.
Haya.
Jada, jada, jada wepo mume bwana. Ushamba muda unju kafala. Pilika ni kliniki kusipitali unaona pima chitumbi chi.
Mama na wewe nje unapi nihambiambia hivyo unanikasoa kasoa hapa, si nje useme tu, kwani mimi nilikuwa ninajua. Ungesema tu hivyo
Ambi jada, jada. Kama wako umesikia jada, kama unataka kwenda mjini, shemeji yako atakupeleka.
Sameji. Ba, kumbe nitaenda.
So uende na dada, utaenda na shemeji yako.
Na mimi tunataka niende huko nikaangalie magari ya mwendo kasi haya.
Aya, twajagi.
Ulikuwa unapiga mswaki?
Ah, kukimbia medi.
Ba, sasa mama kama sasa tunapiga mswaki.
Kisa mimi nimeangalia nini jingine ya Mungu.
Mama.
Nikaona bora hiyo hiyo.
Mama. Ya kukumbila medi ile ya nani ile ya kioo ile unajiona ile.
Bwana we, kuchumba mwedi bwana wewe.
Sasa hii mama hiyo na wewe kweli tu.
Pano kila chenu pano nini digitali tu digitali. Ana wewe kwetu kukimbila medi.
Na wewe mama. Sasa haya unaniambia mimi samba hona wewe una ya kupiga mswaki.
Mpeleka jene kwa anu wanangona bwana wewe. Wewe na nyumba mo.
Unakumbila medi, unakumbila medi ya kupiga mswaki.
Pajini pa kila chituto kusamba samba. Ah. Bora kunewa kwetu nanga samba.
Mungu amekaa wapi? Lakini simu haipatikani. Ila hajui kama Ijumaa. Jana piga nani msikitini nitaenda hivi. Angalia. Hizi mbegu naye kawaachia kuku hapa wale. Sawa kila kuku.
Karibuni. Karibuni.
Baba.
Jambo.
Mbona uko peke yako?
Marahaba, jambo. Nimekuja hapa nimetafuta pale napeleka ufunguo, simuona, mpigia kwenye simu simpati.
Kwa majirani umemwita?
Nyumba hiyo hapo ndo anapenda kuongea. Huyu nani tena?
Njoo kae.
Gari yake kana.
Ndio kae ndo jina lake. Za huko ulikotoka.
Kuna ugeni.
Ah, bibi. Ah.
Konji bibi
Wewe ndio bibi yako.
Uko kwenye moyo wangu nakwambia.
Sisi mapema.
Uzeheki. Jamani.
Yaani wewe mwanamke umenifanyia makusudi, una makusudi sana yani.
Mume wangu.
Leo siku gani mume wangu, siku gani leo?
Ijumaa.
Sasa ufunguo unatembea nao, halafu nyumbani haukai. Mimi nimeangalia hapa tunapowekaga ufunguo hamna. Kwani unanifanyia hivyo lakini saa 7 saa hizi mimi nitaenda kuswali saa ngapi?
Naomba nisamehe nilivyotoka hapa.
Hayo makusudi.
Naomba msikilize mume wangu, nipo chini ya miguu yako. Nimetoka hapa mimi nimeenda huko nikauacha kwa mama sababu nilijua nikachelewa.
Una hizo mbegu nazo, umeachiwa kuku hapa hapa.
Ndio maana nimekwambia mume wangu, mwenzio nisamehe tu bure kwa sababu kichwa hiki tena hakina kitu kabisa. Hizi mbegu nazipenda, nimezitoa mbali hizi.
Maboga haya.
Maboga.
Tena vinoga haya.
We, yaani mbegu nazipenda kama nini hizi. Tena nimezitoa mbali kweli. Wageni za nyumbani.
Salama.
Dawa kimya.
Tamu.
Marahaba, ujambo? Hawajambo baba na mama.
Hawajambo wazima.
Yupo baba. Kidawa. Nani huyu bwana?
Huyu mjomba.
Mjomba wako?
Mjomba wake mimi. Mimi mjomba wake. Siheti Chidawa. Mimi mjomba wake. Umeona? Nilipofika huku mjini huku nje ku Dar es Salaam nasikia watu hanko. Nikasema hanko hii gari au
Huku wanaita amko iko Kiingereza.
Hivyo? Ba.
Haya, karibu. Kidawa.
Asante.
Hebu njoo kwanza nilikuwa.
Kimeshakuja kiswahili chako tena.
Chidawa. Unaondoka?
Fanya makusudi. Leo umenifanyia makusudi mimi nisiende msikitini tu. Mimi najua tu. Kama wewe ulivyokuwa hutaki kufanya ibada basi wewe saa hizi.
Sawa. Yaani leo nimefurahi kweli mjukuu wangu kuja. Kwa sababu langu liko hapa. Haya, kwanza vipi huyu mamako na babako kuishi?
Nakwambia kila siku wanagombana mle ndani.
Sasa mzee, unajua mimi nilipikuja huku, nilipitoka tu kuja hapa, nilipikuona nikaanza kusangaa hivi. Anasema mzee, kwa sababu kwani sisi eti sisi tulipi kuwa kwani binadamu ana nywele rangi ngapi?
Rangi nyingi tu.
Nyingi.
Mungu amesikia kilio changu, amekisikia kabisa. Kwa sababu yule mama yako yaani simpendi. Kama anafanya hivyo mwanangu, sawa sawa. Kliniki ikashaanza bado.
Na kwanza kwanza juu.
Yaani kwamba hivi mtu anapokuwa mzee nywele zake zinakuwa rangi gani?
Nyeupe, inakuwa nyeupe rangi.
Nje hata mimi ninapijua hivyo. Hata babu yangu mimi Senturi, nywele zake zote nyeupe. Una nyelele, nywele nyeupe. Sasa nilichishangaa ninapokuja hapa, nje nikaona kumbe watu wa kwetu huku na wa huku nywele zao tofauti.
Na hata hiyo hela na baba hata hapo nakwambia napokewa.
Eh? Kidawa nakwambia na bado.
Sababu unaona kama ulivyo wewe nywele zako rangi hivi, umeona? Tofauti na watu wa nyumbani.
We ishia hapo hapo. Tena ushike adabu yako. Mimi sio babu yako. Mimi ni mkweo. Kwa hiyo usivuke mipaka.
Wewe. Wewe.
Ingekuwa kama mimi ndo mwanamume kama babu yako vile. Yaani ningemshawishi mwanangu mpaka muache. Na wewe ndio hakunyanyasa.
Mimi ni nyanyasi.
Unaishi vizuri kabisa.
Nikwambie bibi. Huyo mama kaleta ndugu zake hivi nakwambia wamejazana pale nyumbani.
Au kwa kwenu makondeni, kwa sababu nyewe mmezoea kila mtu shangazi anamuita mjomba, babu mjomba, kaka mjomba, kila mtu mjomba, basi ndo unaita istizai, ndio?
Hamna.
Kwa hiyo huyu mjomba wako Kuna na wageni wengine?
Ndio, kuna mjomba, kuna bibi,
He? Mama yake mdogo, mama yake mzazi.
mama yake mzazi.
Tena mimi nilijua Wamakonde ndo tabia yao. Wamakonde wana tabia mbaya. Ndio maana limekuja pale mandioka mandioka mandioka. Kwa hiyo chai kila kitu mwanao. Haya wamekuja fanya nini?
Sielewi, na kama unavyojua Makonde watapigana simu pale nyumbani, watajazana nao mpaka tukome.
Yaani hilo mimi nitalifanyia kazi mjukuu wangu. Nitalifanyia kazi mpaka lile liondoke pale, lingoke kabisa. Mimi silipendi. Basi hiyo siri yako. Usimwambie mtu. Hata yeye mjukuu wako akikuuliza, bibi kakwambia nini kule, mwambie alikuwa ananiambia tu nije kuchukua siku nyingine ndizi kakata ipo ndani itawiva. Sawa.
Haya bibi. Ah.
Mkutano
Alifanya lichoka, lilioka.
Mume wangu. Mume wangu.
Lilioka ndio lichoka eh.
Mimi naenda.
Au utajua mwenyewe kama uende au urudi. Ushanichelewesha sasa hivi, nitaswalia zuri hapa.
Haya.
Ushakutana kiswaswadu wako tena hapo.
Huyu siki kini huyu chidawa huyu tena nini chini napisema.
Kiswaswadu.
Huyu chidawa huyu.
Huyo si mume wangu, lazima nitamjua.
Huyu. Ji lakini wewe si chidawa. Si hicho ne kuhita hichi nini hichi.
Kiswaswadu si kidogo kidogo.
Hivyo. Mambo haya mjini. Majina hayo mnapeana.
Kwanza na matatizo.
Mambo mjini hayo. Mpaka wengine na nyele nani.
Utazoea tunaona.
Mimi ndio maana sitaki kukaa mjini. Kojoa buku. Haja kubwa buku mbili. Huku mipoli. Mzee wako
Jambo vijana.
Kwema kwema father.
Jambo vipi?
Ah, salama.
Jumbe. Mimi nimetoka mtaani hapa, si unajua. Nikasema sio kesi. Bini ndio kwa mjumbe.
Ah, ulikuwa unakuja kwangu?
Eh, nilikuwa nakuja kwako.
Ah, nilikuwa na shida gani?
Ah, mimi sina shida, mwenye shida hapo.
Shida gani?
Nilisikia leo unaniita kwa sababu ulikuja mtaani kwangu pale. Mazee akanielekeza bwana mjumbe kaja hapa nini leo. Kana sio kesi kwa sababu leo mjumbe wangu mimi sijui
Ndio. Ni kweli nilikuja.
Tafuta kwa muda wangu mimi, lakini sasa naona kama leo new day.
New Delhi.
New day, new day.
Ah, new day.
Alafu ile kama yani siku mpya.
Sawa. Ah, sawa. Kwa hiyo
Hasa ule ujumbe ule pale mimi sikuufagilia. Ushaelewa? Ule ujumbe sikuufagilia, ule ujumbe sikuufagilia ndio maana mpaka nimeufikia hapa. Alafu ule ujumbe wa mafuta.
mafuta.
Eh.
Sasa wewe unaogopa mafuta?
Sasa mimi mafuta yangu kwangu mimi mjumbe uchawi.
Ah, mafuta ndio mafuta na baridi yote wewe unaogopa mafuta.
Yaani inamaanisha sasa mimi nataka nikuoneshe kitu kwa nini napendi mafuta. Ushaelewa mjumbe?
Kitoi mwache.
Nikwambia chini wewe.
Kitoi.
Vipi? Kimenuka.
Ushaelewa eh? Nikwambie kitu hapa ndo akaa yeye hapa.
Nyumba hii.
Sasa ndio hiyo akaa yeye hapo.
Basi sawa, mimi wacha mimi.
Lakini sikiliza kwa makini, sio aenda huko baadaye kuja kukubana yule useme ame antaja, ami ndo hakuleta.
Ah, wewe wala sikutaji mimi.
Ushaelewa eh?
Mimi huku naenda kufuata mkonja wangu. Wala sikutaji. Nikienda mimi sina maongezi na wewe, ninachotaka mimi hela yangu.
Kwa sasa sionekane mimi mbea sana, ami mnoko. Ntue.
Mimi hata sikutaji.
Lakini sasa sikiliza, baadaye nitapokuja na taji langu lile.
Unikiata cha stafu.
Usijali, wewe umenileta mpaka hapa nikunyime tena.
Wankoshe.
Usijali, wewe baadaye njoo mimi nakupata kupa mbili.
Wansuza.
Haya bwana wewe.
Odi wenyewe.
Oh! Karibu. Salama jakukaya. Za nyumbani.
Nzuri.
Salama, karibu.
Haya, asante. Samani, wewe ndo mke wake Mashaka?
Ah, wala. Mimi nkamwa nawe Mashaka.
Kama nao.
Mke wake Mashaka.
Kwa hiyo mke wake amekuta.
Mke wake ameenda hospitali kliniki. Na Mashaka ametoka mara moja.
Basi sawa. Mimi nimekuja hapa nilikuwa na shida hasa na Mashaka.
Una shida ya Mashaka?
Mashaka namdai pesa zangu nyingi. Yaani hata sielewi, sijui ana nia ya kunidhulumu.
Hebu nyamaza kwani wewe unatoka wapi?
Mimi natokea Yombo.
Maana Mashaka mimi nkamwa nawe. Sasa unapokuja hapa maana watu wa mjini nyinyi naweza ukasema sijui alikukopa nini wala kumbe wewe nini mahi yunji.
Hapana. Mimi sio mke wake. Kiukweli mimi nafanya biashara hapo. Na Mashaka alikuwa akija pale ananiambia niwekee pombe nitakulipa hela yako. Mimi namwekea, niwekee pombe nitakulipa hela yako. Pesa yangu hajanilipa na nina wiki ya pili sijamuona kuja kule. Sasa sielewi nia yake kama anataka kunidhulumu au vipi. Ndio nikaamua nije hapa nije nimuulizie nyumbani kwake. Maana mimi ile pombe sipewi bure, mimi mwenyewe nanunua.
Basi ndio hivyo, Mashaka yupo.
Basi sawa, mimi naenda. Atakaporudi utamwambia ujumbe au hata mke wake kama akirudi utamwambia kwamba alikuja mama muuza.
Kwa jina wewe jina lako Mama Muuza?
Hapana. Wananiita mama muuza kwa sababu mimi nauza pombe. Kwa hiyo akija atamwambia alikuja mama muuza katoka Yombo amekuja kudai pesa yake ya pombe.
Haya, mimi akirudi nitamwambia, lakini simwambii mwenyewe Mashaka, maana Mashaka ni tata. Nitamwambia mke wake. Umesikia?
Haya.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Mama Asuma. Mama. Vipi unauma?
Njiziba wewe.
Mama. Nipe.
Uniopela?
Jua.
Usina mwanangu, ane ndo kulungwa. Upilikana muno ukulungwa ndo neo.
Mama.
Kuopela halali.
Mama, hata kama ndio ukubwa wenyewe ndio huu.
Haya, yako hospitali.
Uko salama. Nimepata huduma. Lakini mama, wamenisema. Wamenisema mama. Hey.
Hospitali ko?
Hey.
Sasa wamekusema kwa nini?
Si nimechelewa kuanza kliniki. Unajua kunibwatiza? Wamenisema vibaya sana. Lakini na mimi nimejaribu kujitetea. Nikamwambia jamani, naombeni mnisamehe. Mimi kipato changu kidogo na mume wangu kipato chake chenyewe ndio hivyo. Kwa hapo unaponiona nimedunduliza hapa, nimepata nauli. Kwa hiyo mimi naombeni tu mnisamehe jamani. Sirudie tena siku nyingine. Wewe unakaa mpaka saa hizi miezi yote hii ukipata matatizo. Ameongea.
Lakini huduma si umepata?
Huduma nimepata, nashukuru. Lakini ndio hivyo tu, amenisema sana.
Basi kama umepata basi, kama amekusema lakini umepata huduma basi inafaa.
Au kina dada kwa?
Jada umeli nyumba na Kidawa. Oh, mimi nakwenda kwa bibi.
Mimi nakwenda kwa bibi mimi. Jua uone jua. Mimi nakwenda bwana. Nikaona basi nenda. Ndio hapo wa bibi yao.
Yaani jua lote hili jamani.
Jada napenda kutembea jada.
Na sio jada. Yeye huyo mjomba wake anampelekesha. Kwani wewe nao utamuweza yule?
Na jada kwa vile nataka kutembea basi naona afadhali. Ndio hao wamekwenda.
Na sawa.
Haya basi mkoba huo nipeleke ndani. Ngoja basi nipeleke mkoba ndani.
Na haya.
Lakini usungu. Basi mimi kengokiri kutindingana. Nimesahau kabisa, nitakusahau kabisa. Hapa bwana alikuja mwanamke mmoja. Mwanamke mweupe wanaye amesolea.
Mama, hapa mjini. Hata mimi mwanao si unaona mweusi. Lakini ukitaka weupe na upate.
Hatari. Basi nikamuuliza, nasikia mimi ni kwa ndani. Nasikia wodi, wodi, wodi. Nani? Mimi kutoka nje kuangalia ndo mwanamke. Namuuliza, haya unatoka wapi? Mimi natoka nini? Wapi huku? Nini? Yombo. Natoka Yombo, mimi Mama Muusa. Mama Muusa? Jina lako Mama Muusa? Mimi nauza pombe. Kwa hiyo nikamwambia hapa sisi hatupiki pombe. Akasema Mashaka alikuja akawa anakunywa tu pombe, anakunywa tu pombe, anakunywa tu pombe. Sasa anilipi hela. Sasa nimekuja kuchukua hela.
Kwa hiyo mama amemwambiaje?
Mimi nimemwambia tu nini mkewe ameenda nini hospitali na ni mke wangu hayupo. Basi mimi nakwambia wewe Mashaka, mimi siwezi kumwambia. Nakwambia wewe umwambie Mtwao. Akirudi Mtwao umwambie.
Mama, ujue haya mambo ni ya aibu jamani. Haya mambo anayofanya Mashaka hii aibu hii mama. Yaani mtu paka anatoka Yombo anakuja kudai pesa hapa. Kweli mama?
Mimi mka wangu yule bora angekopata unga tukalanda mbala hapa ningemuona kidogo anatujali, lakini kukopa walo pombe.
Ah. Yaani mama, Mashaka mtu mzima, mtu mzima lakini hajielewi. Yaani kila siku kinazalika kipya.
Haya basi na hebu ngupeleke jinkoba nyumba.
Ah. Haya bana mimi bana.
Chikombe njakulinde.
Kiwe kiacha hapo hapo kwanza mimi nipate upepo.
Haya.
Yaani mtu pombe. Siku utakuja hapa atadaiwa vitu vingine. Ya? Aibu haoni hata haya.
Idima meso. Mchanga jama. Oh.
Bibi,
Be.
usije kwanza chai na kupatia mkate.
Aya, napaka mafuta kwanza.
Haya.
Aya.
Mjini jamaa kuna yoa. Mafuta mazuri kama haya. Kwetu sisi ukikoga tu basi unapaka mafuta ya nini? Ya dimbalika. Lakini huku mafuta hebu kwanza. Mafuta mazuri sijui yametoka Ulaya. Yaani nikipaka mwezi tu nikienda na wala vote nisangaa. Haki watu wafaidi. Ndio maana kila ukimpigia simu, usiona njoo nyumbani, njoo nyumbani hataki. Kumbe vitu hivi vizuri. Watu wa juu wanafaidi. Sisi kwetu mafuta kama haya kuna. Nanga kabisa mafuta kama mafuta tupaka kwetu kula. Dimbalika. Kuna vina mbili liko hapa. Sasa makone tukapaka mafuta haya dekede. Mafuta. Hapa miwasiondoke na ona kwanza navo waka. Yaani nikienda Newala safari hii watajua kweli nilikuwa kwa mjini kwa Usuna. Asante. Baba, talabu. Talabu kabisa baba huyu.
Mama, habari za asubuhi.
Salama. Onimo.
Shikamoo.
Marahaba. Baba, asante. Mafuta haya kwetu hayapatikani. Yaani hapo umenifaa kweli hapa. Kwetu tukiona mafuta basi ya nini ya jimbalika ndio tunapaka. Lakini huku mnafaidi kweli. Asante baba.
Nitakuletea mengine mama.
Maana haya hayafiki kesho haya. Sababu sisi wa Makonde ukipaka mafuta mpaka yadandoke chini. Asante baba. Basi tarabu huyu.
Sasa mke wangu, huyu mama yako kaja kunifilisi au kaja kunikufurisha?
Naomba tu nikwambie. Hivi kweli mtu unaweza ukachukua bebe ndio ukapika kwenye nini? Lakini kule mazingira yanayokaa ile kitu hamna.
Inaonyesha wazi mama yako kableta imeingia maji.
Sasa mwanangu unamtukana mama.
Ina maana yeye hajui kama ile ni Blue Band inaliwa na mkate, aje kusoma. Kwenye shule hajaenda, basi hata chuoni.
Hivi mtu angekuwa anafahamu hicho kitu kweli angechukua kitu hicho akapaka kwenye nywele. Mimi naomba tu mume wangu msamehe.
Yaani katika jambo ninajilaumu, sijui nimepata na wazimu gani kuoa nyinyi mimi Makonde.
Kwa mume wangu alikuwa anakosa kuzoea, si ndio? Au sasa na mimi kunitukana, si ndio?
Na mimi naenda kazini saa hizi, haya mambo ya kulumbana lumbana, lakini naomba sema na mama yako. Wazimu wangu na unijua mimi.
Ya mama. Asa unapaka hayo mafuta ya kupakayo.
Usuna bwana. Sasa hayo ndiyo mafuta. Sasa ndio napaka mafuta ya ngando bwana.
Mama, mafuta ya mgando wapi? Hiyo Blue Band. Na hiyo Blue Band kwa ajili ya mkate.
Mkate?
Asa mjukuu wako Kidawa sikaenda kuchukulia mkate.
Ba, wewe Usuna acho longo bwana. Haya mafuta. Sisi kwetu kule tunatumia nini? Mafuta ya jimbalika.
Bwana mama, mafuta wapi haya? Mbona unapenda kunitia aibu lakini kitu usichokijua kwa nini usiulize?
Aibu ya nyamani bwana, tupo hapa, tupo wawili tu hapa tunaongea.
Hata kama tupo wawili, aibu hii mama unanifanyia.
Usuna.
Mambo gani hayo? Usuna nini? Ah. Mimi sipendi mama, kila siku mtu mimi tu aibu. Wewe unaona mafuta ya wapi haya?
Mwana mgonjwa huyu. Kungulota nangu vidolo vile vile nangu kwe. Au kata hapa nangu ndikale pake. Hebu ngumo mu nyumba mo, tumalani mo mu nyumba mo.
Mzee
Ndio, ndio. Nimekuja bana.
Bana, nashukuru. Umenikuta hapa naliandaa boga mwenyewe. Nimetegea shemeji yako hayupo, nikasema huu muda muafaka wa mimi kuzungumza na wewe.
Tutaongea maneno ya kiume.
Sasa.
Bwana. Bwana, nimekuita hapa ndugu yangu kuhusu maswala ya swaiba wako, rafiki yako, kipenzi chako Mashaka. Mwenendo wake kwa kweli sio mzuri, tabia yake hairidhishi, na hali ile inatokana na kile kinywaji anachokitumia. Sasa nimekuita wewe kama mtu wake wa karibu, jaribu kumpa elimu, ajirekebishe, arudi kuangalia familia yake, aache kabisa masuala ya pombe, yale ndio anampoteza na anashindwa kukaa stable yeye kama mwanamume, afu ajali familia yake. Hakuna kitu kingine ambacho kinamchanganya. Mashaka alikuwa ni mtu mzuri sana, ni mtu alikuwa anafanya ibada. Namshangaa tu ghafla sasa hivi amekuwa ni pombe tunasema. Isitoshe, sio kwa Mashaka tu, hata wewe pia uachane na masuala mazima ya kunywa pombe, umrejee Mola wako. Unaokosa mwanzo mwema, basi hata mwisho wako basi uwe mwema. Lakini sio unaanza tu kila mtu maisha yako unaanza vile vile tu, badiliki, pombe ni pombe, mambo haya mabaya. Huwezi kujua mwisho wako ni lini au utakufa saa ngapi.
Sasa
Tujiandae na kifo. Kifo kipo, hakikimbiliki.
mimi nimekuelewa kwamba pombe si kitu. Elewa vizuri kabisa kabisa kabisa. Na naamini kabisa kwamba pombe ni sumu. Ni sumu ambayo inadumaza vitu chungu nzima. Inakosesha maendeleo, inakosesha upendo na hata na binadamu wenzao, na haswa Mungu, kwa sababu hatuwezi kujua kwamba tutaishi mpaka lini. Kifo kipo. Je, uko kwa Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo naamini kabisa pombe ndio inazalisha maovu mengi sana. Umeona? Sasa mimi niseme tu, mimi nakuahidi, mimi ile kazi mimi nitaifanya ya kumrekebisha yule mwenzangu aachane na pombe, na haswa kinachonipeleka mpaka nimrekebishe yule bwana, kwa sababu nifikia hatua hata kuijali familia yake, mafao pale nyumbani, labda matumizi na nini, imekuwa duni. Hii yote ni kwa sababu ya pombe. Nitamweleza kwa makini na nafikiri atanielewa tu, ili kuachana na pombe, na si yeye tu, na mimi pia.
Asante sana.
Mimi nakushukuru sana.
Sawa. Mimi nashukuru kwa utashi uliokuwa nao, kwa sababu mtu kumtoa katika utamaduni wake na kumrudisha sehemu nyingine, japo unamweka sawa sawa, lakini ningepata vikwazo vikubwa sana. Lakini kwa kunaona imekuwa laini, umenielewa tu. Mimi nashukuru kwa hilo. Mungu azidi kukufanyia uwepesi.
Amina.
Haya maisha sasa hivi sio ya kuendelea kunywa tuna pombe, umri unakwenda. Hilo lika wewe Mashaka uendani nalo. Wewe ni mzee mwenzangu.
Basi mimi nikuache.
Haya bwana, acha mimi nibandike haya maboga. Shemeji yako tena ndo hayupo, ndo kama hivyo nilivyokuambia ndugu.
Haya, ndio wajibu tena unajua. Haya, asante sana.
Bana haya.
Haya, mimi naondoka zangu.
Zion, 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 Zion.
Lakini Ramadhani, mbona unielewi mume wangu? Kwa nini unakuwa hivyo?
Omarina Asha, Asha, Kongo Bongo Afrika.
Sasa hivi unaenda wapi? Tulikuwa tunaongea vizuri ndani.
Oh, Babrama.
Aya, gari ya taka mwenzio huyo anapita.
Mashaka. Mashaka.
Salamata.
Naomba turudi ndani.
Babrama.
Tulikuwa tunaongea vizuri ndani, ya kilichokufanya utoke.
Bwana Rama.
Niambie Mashaka.
Shemeji za saizi.
Samahani, naomba uingie ndani.
Shakuwa hayo tena.
Rudi ndani mume wangu. Ninavyoongea hapo unyanyuke. Sasa gombana na wewe.
Shemeji. Shemeji yangu. Unajua fika leo timu yetu ya taifa wana walunyasi wako uwanjani.
Sasa wewe unaniwekea usiku.
Sikiliza nikwambie shemeji, hapa hamna cha timu ya taifa wala nini. Mimi nyie najua mnapoenda. Nyinyi mnaenda Yombo kwenye mambo yenu. Sasa huyo aondoki. Naomba ingia ndani. Rudi ndani mume wangu, sitaki ukorofi na wewe.
Wewe bwana.
Sitaki ugomvi na wewe, naomba rudi ndani.
Shemeji.
Ishia hapo hapo. Wewe ndo unamharibu huyu. Wewe usingempitia huyu asingetoka. Ingia ndani.
Mimi
Ingia ndani mume wangu, sitaki korofi na wewe.
Bana njoo tuongee bwana.
Mume wangu.
Babrama. Shemeji.
Hivi lakini kwa nini unakuwa hivyo mume wangu nielewi wewe? Hivi pombe leo utaziacha lini? Eh? Kila siku pombe pombe na wewe.
Unamtangazia nani sasa?
Sana mtangazia nani?
Na wewe
Muogopeni Mungu lakini nyinyi jamani, eh?
bwana na wewe umezidi kuoa maustadhati, ndio haya matatizo yako.
Mola wangu jamani.
Akili zake tu chafu. Kwani
Shemeji, tunaenda kuboost kidogo, tunaenda kufanya michakato.
Ai Mola wewe.
Sasa wewe unafikiri hapo patapikika kama sisi tunaenda kufanya michakato tukaangalia watoto wa Magu?
sasa wewe
Sasa saiba yangu, mimi nilikwambia ungemuoa yule mama bibi Kalunde pale kumuoma muuza.
afadhali ingekuwa hivi vizuri.
Ushanifahamu? Sisi pale tungepata kitonga, tungepata pombe za bure, tukose kwenda kumwangalia Nyoni, tukose kuangalia Mkude, Shabalala. Ala. Timu ya taifa oye!
Mke wangu, lakini kumtetea tetea mtoto kila siku utatuletea matatizo makubwa. Yaani siku tutaacha shughuli zetu kwa ajili ya mambo ya kijingajinga tu. Wewe utakwenda shamba na mimi wala sitokwenda shamba.
Mume wangu, umeshaona nimetenga chakula hapa. Kwanza tule. Umeshaanza mambo ya Mashaka tena.
Hamna
Jamani. Yaani wewe ukianzaga mambo ya Mashaka basi sijui unakuwaje.
Kwa sababu mimi nikitaka kunyoosha jambo, mimi nataka niliweke katika mstari, lakini wewe mwenzangu haupo pamoja na mimi. Wewe ni kunipinga tu kila siku, kumtetea huyu mtoto, kumlea uki kwa pani kwa pani, kumlea mtoto kwa pani. Hii nakwambia hii,
Naomba tusameheane kwa kweli. Ba Mashaka, naona unafika mbali. Mimi Mashaka nimemlelea kwa pani, angekuwa kiasi kile? Eh? Kwa nini lakini unapenda tugombane? Mimi sio kama namtetea Mashaka. Mashaka yule anakunywa pombe kwa sababu hivi yule mama mkwe wako anachokifanya unakiona kizuri? Kabeba ndugu zake, mamake, kaka zake pale wapo nyumbani. Hivi ingekuwa wewe ungejisikiaje? Eh? Mimi niwalete ndugu zangu, sijui mama zangu, sijui kina nani. Utafute kula, utafute kila kitu. Watu imekaa tu pale kama mizigo inakula tu. Alafu mimi simpendi yule mkweo, simpendi. Yaani simpendi.
na hilo ndio linokusumbua.
Hey. Ah.
Kwa sababu mimi nikijitahidi kuweka katika mstari Mashaka nimnyoshe, wewe mwenzangu haupo pamoja na mimi, unanipinga, unanikatisha tamaa. Lakini kwa nini unakuwa na tabia kama hiyo? Lakini mtu unapoingia kwenye ndoa tayari unaunganisha ukoo, koo nne, kwenu mbili, kwa mkeo mbili.
Ah.
Mimi ningekuwa nakunyenyesea ndugu zako hapa ingekuwaje?
Hata kama ni hivyo, lakini yule anakunywa pombe kwa sababu kichwa chake kikae sawa, ana mawazo mwanangu, anaumia moyoni. Wewe tu unashindwa kumuelewa. Mimi nikiongea mama Shaka naambiwa namtetea. Eh? Hivi binadamu jamani, hata wanawake wenzangu walivozaa ndio hivi kweli ninavyofanyiwa mimi na wewe? Hmm? Mpaka unafikia kuniambia mimi ninalea mtoto kwa pani.
Huwezi kukwepa watu wa familia ya mke wako. Mimi ndugu zako waje hapa ni wanyanyapae.
Huwezi ukanyanyapaa, lakini mambo yakizidi. Saa hizi kidao eh?
Wewe na kulikoni saizi unatoka wapi? Ha? Wewe unatoka wapi? Shambani.
Mama Shaka, hebu punguza ukali wa maneno mme wangu. Huyu mtoto hapa kwake kaja, eh? Mtu hajakaa chini tayari ushamdaka na maneno. Kwa nini lakini unafanya hivyo?
Hapa kwake ndo atujie usiku? Kwa nini asije mchana? Mtoto wa kike kwa nini anatembea saa hizi?
Sasa huu usiku wa manane huu. Eh? Usiku mtu kaja saa 7, saa 8 hapo usiku. Lakini bado mapema tu, bado unafoka tu.
Umekuwa usiku mkubwa, mtoto wa kike saizi kwa nini atembee saa hizi?
Hivi ungwana gani lakini huo?
Yeah, naona yule uko unanipiga macho.
Sio baba karudi nyumbani kalewa, mimi sipendi makelele.
Bibi aliniambia tangu juzi nje nikae tu huku.
Ndio.
Inabidi uyazoee, sio utakimbia huku mpaka lini?
Huyu bwana hapa nyumbani kwake muda wote ule anaweza akaja, iwe saa 6 iwe saa 7 ya usiku, si nyumbani kwake. Unakumuuliza unaenda wapi? Kwani kaja kwa watu? Hebu kula chakula bwana.
Mwanamke mauzi bwana.
Hapo hawanani wako na wewe uwajenge kule uwani. Unaona wanavyotumia mavi njiwa, kikiingia kwenye chakula kufuga fuga mandege tu jamani.
Kwa nini nasi umependa tukae hapa? Kwa nini nyumba yote ina sehemu zote, kwa nini lazima tukae hapa?
Sasa hapa si ndio kulivyokuwa kusafi? Basi tule, utaliendeleza hapo hapo. Kula.
Ulaga basi na yako.
Ni maji ya asubuhi asubuhi umekula nini?
Kunywa maji asubuhi hapa.
Acha mipombe. Unakunywa mipombe mikali atakula uli.
Shikamoo dada.
Marahaba za asubuhi.
Shikamoo bwana, shikamoo.
Na wewe. Ina maana siku zote unashindwa kuwazoea.
Ndio nini? Sio shikamoo. Aseme shikamoo. Hapa kashafika mjini sasa hivi. Shikamoo, shikamoo.
Mwanamume unaila kaa nini? Ina maana siku zote wewe unashindwa mtu kuzoea mazingira yako. Kila siku wewe mtu akusia. Wewe Jada, unafanya nini hapa? Unafanya nini nakuuliza?
Hamna dada.
Hiyo unaokula si dawa ya meno hiyo?
Kumbe hii nji dawa meno.
Ina maana wewe hujui kama hiyo dawa ya meno? Jada mdogo wangu, mbona unanizalilisha hivyo? Mama! Mama njoo ni mwanao.
Mlongo huyu, mlongo mma huyu.
Mama njoo.
Wewe atakumvuja dada yako nini?
Mama.
Amefanyaje?
Mwanao anakula dawa ya meno.
Mlongo huyu.
Jada anakula dawa ya meno.
Jada mwanangu. Sasa hiyo si dawa ya meno. Eh? Sasa unapokula unaonaje? Unaona tamu, nalaleha au? Yaani katika wasamba huyu mwanangu amezidi shamba.
Mama.
Eh? Sasa mtu akipita nini kubarabara kule akikuona wewe unakula dawa, eh? Atakuonaje? Sasa sema kwani kaka yake uto unambona shamba. Hiyo dawa wanapigia meno.
We mma wewe sikula. Mimi nje nilifungua hivi nikanusa hivi. Yenje anasema mimi ninakula.
Usuna, afadhali ingekuwa ni wala kule kuna majani fulani. Majani yale mapana mapana kidogo inaitwa mdaha.
Ndio.
Ukipigia kwenye meno yanakuwa meupe hatari. Sasa dawa hii eh? Au jada uvenuona.
We mma luhono kwa achi dada tu huyu mlongo. Yaani mimi nimetoka kula muka disadi njiza mala luhono. Luhono kwa achi.
Jada mwanangu au luono bado mehu luvetangwe. Kweli ane yu dawa pungu taibwe mbele ya semeji yako kweli hata kutonesha tutoke maana.
Luhono wapi bwana wewe?
Ah?
Jada leo mdogo wangu umeumbuka.
Ah. Haya uso na mimi ngoja nikakose vyombo, ongea naye mwenyewe kaka yako maana mimi naona haya kweli.
Sasa hii nini hii njo hii njia nini?
Jada, Jada huo mswaki. Huo mswaki kwa ajili ya kubrashi meno.
Sasa msahaki gani huu? Huu nje msahaki ni hata sitaki.
Sasa wewe unataka hilo jiti lako, si ndio?
Sasa huu si ndio wenyewe huu unapofanya hivi ukitaka kuwa.
Ah. Jada, hayo mambo mengine basi yaache huko huko kwanza. Aibu hiyo mdogo wangu.
Mimi nafurahi mwenyewe naona mazuri kabisa.
Na hivi wewe uone anachokifanya baba? Eh?
Unajua nyinyi mwaka huu mmekusudia mimi nijipeke jela nikafungwe maisha.
Sasa tukupeleke jela baki dawa kwa sababu gani?
Kwa sababu naweza nikaleta dawa humu ya kuulia panya.
Unaangalia mapanya walivyokuwa wengi. Nikaleta dawa za kuulia kunguni au mende. Hawa kabwia hawa kwa ushamba wao kafikiri na nini tumbaku. Wewe juzi tu mamako mwenyewe unaona Blue Band kaimaliza yote na sinunui tena. Haya leo haya. Kumbe dawa za mswaki toka juzi naona zinaisha. Nimeacha kununua kubwa nikasema ninunue vidogo dogo. Sasa hivi ndio hiyo.
Sasa baba Kidawa, wewe hapo ulipo umeshawajua kila kitu. Ndugu zangu, leo unatoka hapo unaenda kuchukua dawa ya kunguni, unaenda kuchukua dawa ya panya unaika ndani. Si unaitaka kesi?
Sasa nimeacha panya kwa sababu ya ushamba wao.
Sawa.
Mimi hapa kitu cha ninusuru mimi hawa niwape nauli waondoke kwao, warudi huko. Hapa mimi naona kama wananiletea uzezela. Au wewe utoke hapa nikupe nauli ukakae nao, ukacheke huko, mkale dawa, mkale Blue Band, mkajipake na ukazalia huko huko, ukija hapo uje na mtoto.
We, ishia hapo hapo. Mimi siondoki. Kama unatafutia sababu mimi niondoke ukapata kunywa mipombe yako, mimi siondoki. Nakwambia. Yaani hapa umechina, siondoki. Hapa aondoki mtu na ala we uondoshe mama zangu hapa wewe. Yaani hapa baki peke yako. Aondoki mtu hapa. Halo. Niambie. Mwenzangu nimeenda lakini ameniambia daktari wiki ijayo nirudi tena. Niambia nikapiga ultrasound kwa sababu maumivu nasikia sana kwenye tumbo. Subiri basi nitakupigia.
Shemeji,
Karibu shehe.
unaongea na simu?
Rafiki yangu alikuwa ananitakia heri. Karibu shemeji.
Asante, habari zako?
Hapa njema tu, sijui wewe ulikotoka.
Na sijambo, mimi niko nyumbani salama. Naona unakula mbilimbi.
Shemeji, nimeamka leo asubuhi naona roho yangu kama inatibua tibua. Nikaamua bora tu unajua.
Lakini shemeji, mbilimbi hizo.
Hamna shemeji, usijali.
Sasa.
Karibu.
Asante sana. Sasa shemeji, mimi nimekuja hapa. Ujio wangu nimeagizwa na ndugu yangu Mashaka. Ameniagiza nikuletee mzigo kwa sababu yeye ana overtime kazini kwa hiyo kaniagiza nikuletee mzigo kwa sababu hajui muda gani wa kuweza kutoka kule kazini au kwenye pilika zake. Kwa hiyo kaniagiza nikuletee mzigo. Mzigo wenyewe ni hapa. Mzigo wenyewe hapa. Naona siku mbili tatu hizi atakuwa yuko busy, unajua tena kutafuta tafuta. Basi kaniagiza nikuletee mzigo huu.
Shemeji, sawa, mume wangu amekuagiza niletee mzigo, lakini yeye alishindwa kunipigia simu.
Hapana, alivyonieleza anasema kwamba yeye kila akipiga simu hupatikani, kila akipiga simu hupatikani, kila akipiga simu hupatikani.
Shemeji, ukisema swala kwamba Mashaka ananipigia simu mimi anipati sio kweli.
Kwani nasema
Mimi simu ninayo na simu muda wote ipo hewani. Wewe unafika hapa shemeji, si umenikuta mimi nawasiliana na simu. Shemeji, na imani kwamba ni mtu mzima.
sana tu
Alafu urafiki wako wewe na Mashaka si urafiki tu. Mpaka sasa hivi nimekuwa kama ndugu.
ndugu, tena ndugu haswa.
Shemeji, mimi naomba nikwambie kabisa kero zangu.
Niambie.
Mashaka yani shemeji amebadilika sana.
Kwani
Mimi na Mashaka ndani hatuna amani. Yaani kila mtu kivyake. Sasa unafikiri shemeji haya maisha mpaka lini? Maanake mtu unavumilia we, sasa unaona yamekufika hapa.
Sawa, unajua sisi binadamu wakati mwingine tunakuwa hatujakamilika kiukweli, lakini nikuombe tu nisamehe mimi. Ayo sasa nisikilize mie, sio yule tena, nikuombe tu. Unajua penye ubaya usiongeze ubaya tena, unaona limeshatendeka kosa, kikubwa zaidi ni kutengeneza utaratibu wa kuweza kurekebisha basi, au sio? Na hata hivyo shemeji, mimi nitamsema shemeji, ndoa ni kuvumiliana, ndoa ni kuvumiliana.
Yaani
Bila kuwepo chombo hicho cha kuvumiliana, ndoa haziwezi zikadumu. Kwa sababu gani basi?
Binadamu tuna mapungufu sisi sote. Tuna mapungufu. Kwa sababu gani? Ikiwa sisi tusigongane, majembe yenyewe yakiwekwa pamoja na anagongana, tutakuwa sembuse sisi. Kwa hiyo shemeji, hayo mambo ya kuvumiliana tu. Kasoro kwa binadamu zipo. Unaweza ukasema ukamwacha huyu ukaenda kwingine ndio ukakuta kuna moto mkubwa kwa kweli. Kwa hiyo nikusihi tu shemeji, hayo yote jaribu kuyavumilia, na ndoa ni kuvumiliana. Umeelewa shemeji eh?
Sawa shemeji, mimi niseme tu asante kwa elimu.
Ah, shemeji.
Ah, karibu.
Asante sana.
Haya.
Haya.
We Kidawa. Hebu njoo. Njoo. Kidawa mwanangu. Umesikia mazungumzo nilikuwa naongea na babako mkubwa? Sasa babako mkubwa ametuma aje kuleta pesa hii shilingi 2000. Alafu kila siku ya Mungu nalalamika. Oh, mimi sijui sishibi. Oh, sijui hivi. Umeona pesa aliyoleta babako? Kabla sijanyanyuka kuingia ndani.
Ndio maana kila siku mama nakwambia bora nikakae kwa bibi. Maana chakula kinachopikwa kidogo. Nikienda kwa bibi kula mimi sitakuwa nakula kwa bibi. Mwisho ndio niugue bure madonda ya tumbo.
Sasa wewe unasema utaugua vidonda vya tumbo. Mimi niliokopa na watu wawili. Sasa sikiliza. Pesa hiyo katafute mboga watu wale hapa. Shachoka.
Nenda katafute mboga watu wala. Tafuti mboga wala nini? Hela naenda kula juu kwa juu huko. Nakwambia utakoma.
Subhanallah.
Hiyo subhanallah inakujaje? Nakuuliza wewe sasa. Subhanallah inakujaje?
Ndio ulivyo.
Kwanza unakwenda wapi?
Mimi naenda kwa fundi.
Fundi. Sianza kunisaliti wewe.
Hapana mume wangu.
Ah, sikuelewi.
Lakini mume wangu, mimi toka juzi nimekuaga kuwa leo nitaenda kwa fundi. Ina maana uniamini au?
Ah, bwana. Hili ndio tatizo la kuoa wanawake wadogo sisi wazee. Lazima ugombane na vijana, lazima kabisa. Sikuelewi elewi sasa. Unatoka toka tu, unatoka toka. Unaniaga unatoka. Ah,
Mume wangu, sikiliza nikwambie. Mimi sipendi hiyo tabia yako. Wewe kila siku pombe, kila siku pombe. Huachi.
starehe yangu. Ah.
Hata kama ni starehe yako. Eh? Kwanza mume wangu una jina zuri, Ramadhani. Hebu fikiria. Karibia tunaingia katika mwezi mtukufu. Eh?
Hilo jina tu, hilo jina.
Hebu acha hizo pombe zako.
Ah, starehe.
Tukae chini, tumrudie Mungu, tutubu. Achana na mapombe mume wangu.
Atakaye kwenda peponi anamjua Mungu Bwana wewe rosa.
Hivi toka uanze kunywa mapombe yako, umepata faida gani? Na ukumbuke sasa hivi tupo katika tarehe 27, 28, eh?
Faida
Mwezi unakaribia huu. Hebu jaribu kuacha mapombe yako. Hebu tukae chini tutubu, tumrudie Mungu wetu.
we.
Eh? Lakini wewe mapombe tu, mapombe tu, si mchana, si asubuhi, si jioni, mume wangu wewe ni unalewa tu, unalewa tu.
We achana na mimi. Atakaye kwenda peponi anamjua Mungu.
Sio niachane na wewe, wewe ni mume wangu. Lazima nikwambie. Na lazima unapokosea nikueleze. Eh? Na toka uanze kunywa hiyo mipombe yako, umepata faida gani?
We
Au una tuzo gani mkononi kusema wewe ni mnywaji bora wa pombe? Eh?
tuzo. Unauliza tuzo? Na tuzo. Viwanda vyote vya bia vinanijua mimi na vimeshanipa tuzo. Ah, vimeshanipa tuzo. Kitime mwenyewe anajua.
Tina najua mimi nina tuzo nyingi, sitaki kuonyesha kwa sababu wewe sikuelewi elewi. Kwa kwanza unachomoka mara umechomoka mara umechomoka. Ah, sasa kwanza sitaki kwenda, sitaki. Hakuna kwenda. Shaamua kutaka kunisaliti. Sitaki. Rudi ndani. Maisha ulionayo sasa fodie yazali na nasa yo fodie. Maisha ulionayo sasa fodie yazali na nasa yo fodie.
Ami, hayo ndio madhara ya kuchanganya kampuni hayo. Ndio hao unaona wanapiga kelele, wapitia kila sehemu wachanganya kampuni waje kumalizia huko.
Sio la usio na wasiwasi nao. Sio naongea huko atafika tu hapa.
Pesa unazowacha kuweka benki siku za baadaye zitakusaidia.
Zitakusaidia, zitakusaidia.
Maisha ulionayo sasa fodie yalali na nasa
Mashauri unayo sasa fodie oh
fodie. Maisha ulionayo sasa fodie jihadhari na nasa yo fodie.
jazari na naso oh
Maisha
ulionayo sasa fodie jazari na nasa oh
Umeona shida hizo? Kila siku nakwambia usichanganye kampuni. Madhara kuchanganya kila kitu kina vibe lake.
nakusihi usipende kulea ovyo, baki na dada
Nakwambia kitu. Kwa sababu huku kuna 5 huku kuna kutoka 45.
jiepushe
Vikizibuka hatari.
pesa unazowacha
Tayari kweli.
Hatari.
Nasikia anaimba.
kuweka benki, siku za baadaye zitakusaidia.
siku za baadaye zitakusaidia.
Afu kama kukata chamu hawa.
Ha! Ulaka
Atakata chamu.
Naam bwana Mashaka.
naona unaye Mpemba alopotoka.
Ah, mimi naonea huruma nyinyi ambao mnachanganya kampuni. Mmoja wako mnatupiga kelele tu. Umeona huyo? Azunguka patrol, kita acha pale azunguka hapa.
Hivi bwana wewe kuja hapa usitupitie wenzio, eh? Unakuja kujibusti peke yako
Mimi bwana unajua mwenyewe nimeamua kujiwahi mapema. Ili mradi tu niondoke mapema tu mwenyewe niende zangu taifa, nikaangalia ile timu ya taifa japokuwa ina upendeleo. Lakini nitafanyaje? Nitaenda hivyo hivyo.
kwa nini?
Timu yenyewe imepangwa kiupendeleo bwana. Timu yenyewe yote inapangwa kiupendeleo. Sasa unafikiri mimi nitafanyaje? Lakini ndio hivyo, ndio timu yangu ya taifa.
Sikiliza wewe, timu inafanya vizuri ndio inatoa wachezaji wengi katika timu ya taifa. Hebu angalia, kuna Samatta Magoli, kuna John Raphael Bocco, kuna Mkube Simba, mzee Paselula, kuna Shabalala huku pale, kuna Kapombe, kuna Yondani.
Umeona? Umeona? Umeona?
Manula utamwacha wapi? Bablama, huyu Mpemba naye anasemaje?
Yaani japokuwa umechanganya kampuni lakini kwenye kikosi upo makini. Yaani katika siku ambayo uliongea point ile ndio ongea point. Mimi hasa pale yule pale katikati Faisal Toto ansuza Faisal Toto ankatia umeme pale, ankatia umeme afu ampiga mpira Samatta, Samatta Popa, Samatta gol. Ek Popa uliko huko Popa ankosha Mpemba jua.
Alo Bablama, huyu Mpemba mla uloje mla masherisheri anasema nini huyu?
Mimi nasema hivi, Mwarabu hatumwezi. Utaweza kuvunja mwiko wa Mwarabu wewe? Una Mo Salah kule, unamjua wewe Mo Salah?
Shevu, yani na midevu hiyo iliyokuzunguka hapo, eti Mo Salah mjua wewe?
Aya! Wewe ongea na wewe lugha ya kiume.
Huyo Mo Salah mpata popa huyo. Na kuuliza vizuri, huyo Mo Salah mpata popa?
Wewe mtoto mdogo sana.
Eh? Apata popa huyo. Wamjua Samatta goli wewe, Samatta mago.
Jamani. Nyinyi mshaanza kudanduka na sisi tuacheni kudanduka. Mtoto kalete vyombo.
Tatizo mhudumu na kasi mmoja kaa anaimba Mungu ibariki.
Ela.
Kwani mimi na deni hapa?
Tatizo
Kalete pombe.
Ela.
Bablama, hebu zungumza naye wewe.
Lete chupa moja hapa.
Ela.
Hela kapewa alete.
Wewe lete mtoto, wewe lete. Yaani sisi wenyeji kabisa hapa hapo tunasema nini?
Nje kina
Kama mkopo hamna.
Lakini bwana Mashaka,
Mkopo nani anakopa hapa bwana wewe?
Ah! Wewe mtoto wewe. We mtoto, we mtoto we. Wacha kupanda juu. Ukianguka shauri lako.
Lakini bwana Mashaka, nyumbani umepachaje?
Naam. Nyumbani kwangu wewe kuna kuhusu nini? Eh? Nyumbani kwangu mimi wewe kuna kuhusu nini? Mpumbavu nini wewe?
Yaani wewe pombe pombe na wewe kila siku shemeji analalamika.
Sikiliza wewe mpumbavu. Mambo ya ujinga ujinga mimi sitaki bwana.
Mashaka, Mashaka. Mashaka,
Pumbavu mkubwa.
Lakini nimekosea
Mashaka.
Ah, sasa nini sasa hii?
nini? Si nimekwambia tu.
Ah, sio kama nini? Kama ubanda yenyewe ndio huu, mimi na tunaondoka banda mwingine kule kwa mama Maimuna.
Mbona usalama na kwa sio kweli hapo?
Itakuwa tunaleteana mambo ya kashfa nyumbani.
Si nimekwambia tu bwana Mashaka.
Na mimi nimekujibu.
Sasa mimi kosa langu nini sasa?
Wewe nyumbani kwangu kuna kuhusu nini?
Lakini si nimekueleza tu mzee wangu.
Nyinyi ndio mnaitia timu yetu ya taifa nuksi nyinyi.
Mimi nimekueleza tu, wewe kwa sababu ukweli nauma.
Ndio mlichokipanga huko eh?
Na yote mmeyataka nyinyi sasa.
Sikiliza bwana, watu kama hawa visilani hawa.
Bwana sasa vipi?
Hawa ndio wanaifanya timu ya taifa ifungwe hao.
Ndio mlichokipanga mlivyokuwa natoka kwa.
Bwana, wewe endelea hapa. Mimi sikai na washenzi washenzi kama hawa.
Nasema hivi kama hivyo ndivyo wote tunaondoka, maana ushakuwa ujinga huo.
Niko chini kule. Wewe usiondoke.
Wewe mwenyewe anunuliwa.
Nitakuletea baadaye.
Midevu chelo anunuliwa.
Mamkwe na bwana shemeji, samahani sana kwa kukuiteni ghafla.
Bila samahani.
Ninaweza samahani juu ya nini?
Nimekuiteni hapa tu kwa madhumuni mazuri, na kwa kuwa mke wangu kaenda hospitalini leo siku yake ya kliniki, lakini na hiki kikao naye kilimuhusu sana wewe, lakini sio mbaya kwa kuwa yupo, tutamwakilisha.
Hayo nanga shida.
Sasa mama yangu pamoja na shemeji yangu, mimi bwana nimepata safari, nimeshapata safari, boss wangu amenituma nikamfanyia shughuli zake huko Dubai.
Dubai. Afadhali bwana uende na jada. Maana jada huyu aende kidogo akatoetoe shamba.
Sasa mama mkuu unaniambia nimchukue shemeji yangu hapa nyumbani tu dawa za mswaki anakula, kule kwenye ndege chooni kuna kwa maperfume, si atakuja kuichukua perfume za watu zile anywe.
Sameji. Kama njikani ndege kuna matatizo. Tunapanda hadi tunaenda na mwendo kasi.
Mwendo kasi nini nzuri tu, usafiri nzuri tu.
Hello.
Kwa hiyo hii safari nishaandaliwa tiketi kwa bahati nzuri, nishaandaliwa pasipoti, nishaandaliwa visa, kila kitu kishakamilika. Mimi kazi yangu nende tu uwanja wa ndege, nikapande ndege niende huko.
Haya baba, sisi tupo. Kama unakwenda huko Dubai nende, sisi tupo.
Yaani sasa ndio utatukuta. Umeona?
Sasa mama, huyu mwanao wewe, mke wangu mimi, nishawaombea kwa baba kule wakakae pamoja na yule mwanangu mimi Kidawa.
Sameji. Yaani kwamba sisi unapi tuhacha hapa hapa tunapika ng'andi huko kwamba sisi nje kuna mandioka eti mandioka hai sisi ndio tuna mamena au tuna samosa tunakula, umeona?
Kwani
Yaani kwamba tunafunga la masaa.
Mama, hapa Dar es Salaam ni pagumu, na mwezi wa Ramadhani kuna matumizi makubwa mengi. Huyu mke wangu mwenyewe hapa atakuwa ana nyumba tunaifunga, anakuja kuangalia usalama hapa na mambo mengine, anaendelea kukaa kule. Mimi nitakaa kule miezi mitatu. Ramadhani kunataka ununua mchele, unataka vitafunio vidogo vidogo vya usiku vya udaku. Sasa wewe utakula mandoka haya, mapembele yenyewe unaona yakauka haya kwa jua. Ya mtaishi vipi hapa?
Sisi tunafunga hatuli. Umeona? Sisi hatuli. Tunakaa. Alafu miezi huu unataka kukaa wewe huu alafu urudi sisi tunakula mandioka.
Ushawahi kufunga Ramadhani, unajua sheria zake? Daku mtapata wapi? Daku ya usiku mtapata wapi? Si lazima mpate mchele.
Hata mandioka tunakula.
au mwanangu umekasirika nini jada alivyokuwa anakula nini dawa ya meno.
Hapana, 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 hapana. Hata wewe mama sijakasirika siku hiyo kujipaka blue band kichwani kila sehemu. Najua mambo ya ugeni tu. Cha msingi hapa mama nikukatieni tiketi ni ungeunge, buti la mzungu linakuhusuni hapo. Nendeni terminal Mbagala mkalipanda mwende kusini.
Haya basi twende tukazungumze jada. Tukazungumze mwanangu.
Sameji.
Unajua kama kitana kama bibi yako mwamkie. Wewe nimekutuma, umerudi hapa, umenikuta nimekaa na wageni, japo mjomba wako na bibi yako. Usinitupie tupie maneno kama vile, ningoje nitulie. Haya, vipi huko nakukutuma?
Mimi Mpemba nimemkuta.
Kakupa hivyo vitu.
Kasema una madeni mengi sana.
Hilo najua. Deni alipa vizuri kwa deni, najua haina tatizo changu. Sio maharage na mchele.
Lakini nimemkuta hapo kwenye harakati ya kwenda msikitini. Amesema hata kutoka msikitini anakuja hapa.
Sasa mimi naingia ndani. Naondoka. Akija usimwambie baba kama yupo, mwambie naondoka tena mbali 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 mbali. Sawa?
Halo Mashaka. Ah, habari yako bwana? Vipi kwema? Niambie. Utafika? Eh. Haya. Ah, we Aziza, kitabu yangu leo. Aziza tu. Kwani ulaka kitafika? Na Mpemba? Basi wape tu wape, nakuja sasa hivi. Sasa hivi nakuja. Au sio? Ah, basi baada ya muda kidogo. Au vipi? Eh, bwana. Alafu mwambie waweke upande mmoja wa mbuzi leo kama kawaida leo. Siku ya wajinga. Kama kawaida, kama kawaida. Au sio? Ah, basi baadaye kidogo leo. Haya. Sawa sawa sawa. Haya.
Vipi mama?
Umekucha.
Sawa, kumekucha.
Mimi najiandaa kutoka.
Sawa mama, lakini kwa mazungumzo nawe kidogo, naomba kuachia hapo tuzungumze.
Gani tena nimeshaanza kutoka, kwani tuzungumze toka?
Kidogo tu tafadhali mama, nakuomba keti hapa.
Kwanza ni tabia ya kunipiga mlangoni. Ndani hakuna nafasi kuongea. Mpaka uje unitegea hapa. Wakati huu ndio nakwenda kazi. Alafu maana kuna maana gani?
Nisamehe mume wangu mimi, ila nakuomba. Nakuomba mume wangu ukae chini tuzungumze, ujue nataka nikwambie nini. Si nisikilize. Japo kwa dakika hii moja. Nakuomba mimi.
Ni tabia sijaipenda ujue.
Msimkeo. Najua nimekosea, ila nakuomba. Kuomba ukae chini.
Na uniambie jambo la maana. Uniambie jambo la maana.
Sawa.
Oh, haya. Mimi nakaa sawa. Haya.
Unajua umri ulionao na mambo unayofanya haviendani kabisa.
Kwa nini useme?
Unajua mume wangu, umri unaenda, haurudi nyuma, haurudi kwa mtoto mume wangu. Wewe sasa hivi unakuwa mtu mzima, mambo unayofanya mume wangu, hebu jaribu kuyaacha. Wewe pombe, pombe na wewe, pombe na wewe, kwa nini usithubutu kuacha hizo pombe zako eh? Kila siku mimi nakwambia, kila siku nakuhutubia mume wangu, acha pombe, acha pombe, lakini mume wangu umekuwa unisikilizi mimi, unawasikiliza hao walevi wenzio. Leo kiko wapi hmm? Leo kiko wapi mume wangu? Na nikwambie kitu kimoja, unajua hizo pombe unazokunywa hazikusaidii kitu chochote, wala hazikuongezei kitu chochote kile. Zaidi unayopata hapo ni hasara, fedheha na aibu. Na isitoshe hata ufanisi wako wa kazi Siku hizi mume wangu unapungua, unashuka kabisa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya pombe. Na kwa sasa hivi hakuna siri tena, watu wote wanajua mambo yako unayoyafanya, watu wote wanajua. Mwenyewe ulikuwa unaona siri. Hivi wewe wa kujitia dhamana kwa mke wa mtu, hayo mambo yameanza lini? Yaani unajitia kabisa kimbelembele. Hivi wewe wa kumwachia mke wa Mashaka hela? Mungu nisaidie, yule mlevi mwenzio. Je, asingekuwa mlevi angekufikiriaje wewe? Mke wa mtu kabisa unaenda kwake unamwachia pesa kwa misingi ipi? Wewe mke wako yule, mke wako nakuuliza. Sasa mme wangu, hapa palipofikia, nimekuhubiria sana, nimekuhutubia sana, uache pombe, uache. Sasa hivi angalia mambo yako yote yako hadharani, watu wote sasa hivi wanakuheshimu, si mtoto si mkubwa. Hivi wewe unafikiri usipoheshimiwa wewe, mimi? Sasa mume wangu, nakuomba, nakuomba, hapo tulipofikia, tulipoishi mimi na wewe, nafikiri inatosha. Naomba unipe talaka yangu, japo neno unalitaja la talaka sio zuri kwa Mwenyezi Mungu, lakini mume wangu haina budi, sina jinsi, nimechoka. Yaani nimechoka mume wangu, naomba talaka yangu, tena uniandikie sasa hivi uondoke. Nimechoka kwa kweli.
Ni kweli kabisa. Kilichoongea mke wangu si cha uongo, ni kweli tupu. Naomba nisikilize na mimi basi. Uone mmeangalia kule, mimi nilikuwa nakusikiliza kwa makini. Nasema hivi, ulichoongea si cha uongo, ni kweli. Ni kweli usiopingika. Halafu isitoshe, huu uvumi uliovuma kwamba nimempelekea pesa mke wa Mashaka ni kweli, lakini si pesa zangu, isipokuwa Mashaka aliniagiza nimpelekee hiyo pesa, na tena hiyo pesa sio pesa kama jinsi wanavyonukuu watu, shilingi 2000.
Unaona unavyojizalilisha mume wangu.
Nasema naomba unisikilize kwa makini.
2000 tu inakufanya wewe ujizalilishe. Sasa hiyo 2000 inatosha nini na familia hiyo?
Basi mke wangu, mimi nikusikia, isipokuwa nakuomba tafadhali, nakuomba kwa kuwa mimi mwenyewe nimegundua katika hayo uliyozungumza, pombe kitu kigumu, ni kweli mtupu. Pombe inadumaza hata maendeleo, ni kweli mtupu. Pombe inadhalilisha, pombe inakushusha heshima, ni kweli mtupu usiopingika. Hii yote imeingia kwenye kichwa changu na nimeshaelewa vizuri sana. Sasa basi, kile kitu ulichozungumza cha kudai talaka, naomba wazo hilo uliondoe kichwani mwako.
Nitakufaje? Nitakufaje mume wangu? Kwa sababu wewe hutaki kubadilika, hutaki kuacha pombe.
Nasema hivi, sijamaliza, ningekuwa nimemaliza niongelee hayo. Mimi kuanzia sasa hivi naacha pombe, kwa sababu pombe ndio inapotosha mtu, pombe inamuudhi mtu ukiachilia mbali Mwenyezi Mungu. Sasa basi, mimi nasema hivi, naacha pombe na namrudia Mwenyezi Mungu,
Mimi yangu nimeshachoka. Hivi kila siku wewe unadaiwa pesa ya pombe, kila siku unadaiwa pesa ya pombe. Utaacha lini mambo hayo jamani?
Wewe nani anakuambia mambo kama hayo?
Sio nani kaniambia? Ametoka mtu huko mpaka amefika huku unakuja kudaiwa pesa ya pombe.
Akwambie wewe kama nani?
Kama nani nini nimekuchoka, acha ulevi mwanaume, nimekuchoka.
Sasa kama katoka Yomo, katoka wapi, Kambarage, atajua mwenyewe. Mbona mimi mwenyewe sifa?
Mimi naishi yule mwanamke wako yule.
Sikiliza, usiniingilie katika starehe yangu nakwambia. Mama Kidawa nitakuvalia kitu kibaya huko. Wewe unaitoa mdomo mdomo sana nakwambia. Sasa leo mimi wewe, yaani wewe bila kupigwa uende wewe.
Jada. Jada umekuwa jada.
Hapo unachojua nini wewe?
Jada dada yuko pale nyumba jada.
Wewe unaweza kunifanya nini na wazee wako? Sasa leo nakufunika leo, leo nakupanga, leo nakumaliza huko. Na kama ukifa nakuzika huko.
Jada. Jada yuko wapi jada? Jada yuko wapi jada? Dada yake na uwawa ndani humu jama. Jada usula. Usula jamani nyumba ni muzima jama. Ah jamani. Mwanangu jama. Jada jama. Jada. Jada yuko wapi jada? Mwana yuko nyumba humu jada. Jada.
Unaweza kunichongea mimi mdomo mimi? Wewe ni mimi nani? Yaani mimi na hasira zangu, hasira za maisha nilikuwa sina. Yaani wewe sitaki kumwona mtu hapa. Leo niko kimimba chako feki, usirudi hapo ukazaliwa kwako. Na ningekukosea hata mamako mzazi ningekupiga. Chombo wa mshanzi mkubwa. Nakwambia watu wa kusini, msikanyage tena nyumba hii. Nataka kunitia hasara na nipotezea muda. Haya, mshanzi mkubwa. Na leo wewe ungeujua mdomo wako. Na leo nakutoa katika ndani ule.
Shikamoo. Baba, mimi nimekuja na matatizo. Baba, mume wangu ananipiga. Mume wangu baba ameniburuza, mwili wote unaniuma.
Pole sana, pole sana mwanangu. Najua unapitia magumu mengi kwa mwanangu Mashaka. Mashaka alikuwa si kiumbe wa aina gani? Mashaka alikuwa kama mdudu, unaweza kusema sasa. Unaamka Mashaka mwenzio kumpiga nini? Hebu angalia hiyo hali iliyokuwa nayo. Sio kumpiga, mtu anakosa imani, anakosa kwenye utu kabisa Mashaka. Hii mipombe yake ndio inamsababishia yote kwa hivi. Kwa nini lakini? Basi tuendelee kidogo.
Baba, sisi ananiumiza. Baba, mimi Mashaka ananipiga sana. Mashaka mimi aniachia hata pesa ya kula.
Pole sana. Hivi kwa hali hiyo umeshaanza kwenda hata kliniki?
Baba, hata kwa kliniki kwenyewe nimeanza ila siku ya tatu. Yaani nimeanza juzi tu. Hata hivyo kwa kukopa pesa kwa majirani.
Pole sana mwanangu. Basi nyamaza, usiendelee kulia, usilie, usilie.
Baba, Anesa umenisema. Tena umenisema sana, lakini nilijaribu sana kumtetea mume wangu. Kwa ajili ya mapenzi ya mume wangu. Kwa ajili nistiri kipato cha mume wangu. Lakini bado.
Basi vumilia tu, jikaze. Mama, mimi nimeshakusikia. Wewe nenda. Mimi nitamjia huko huko. Simuiti, mimi nitakuja huko huko. Wewe nenda. Sawa?
Sawa.
Mimi nitakuja. Niachie mimi. Mashaka mchenzi sana. Nenda mwanangu, nimeshakusikia mama, usipate shida. Nitamjia huyo. Watu tunapiga kama ngoma bwana.
Mama nyamaza, madogo tu atakwisha.
Hapana mwanangu. Kidawa wewe ni mwanangu. Lakini unaona hapa mimi ninavyoteswa. Mimi sio kama napenda mwanangu kila siku ninapopigwa. Ananidhalilisha mbele ya wazazi. Ananidhalilisha mbele hata wewe mwanangu. Unaona kabisa babako mimi anavyonitesa, anavyonipiga.
Mama si nyamaze sasa.
Kwa kweli inaniuma. Inaniuma Kidawa.
Toka nje, toka nje, toka. Wewe si kidume, toka nje huko sasa. Toka sasa, unajificha ndani ya nini? Yuko wapi?
Yupo baba.
Yuko wapi? Hayupo.
Mimi sijamkuta. Na alisema unaenda kwa baba yako utanikuta, na kweli sijamkuta baba.
Ana bahati huyu. Angenisubiri Yes kidume, kilichomkimbiza yeye nini? Yes mwanamume amelikoroga afa anakimbia. Na leo ningemkuta hapa angenijua huyo Mashaka. Mimi ningemuonesha. Yes anajifanya Mashaka, mimi matatizo. Pumbavu huyu.
Baba.
Mwanamke ni mtu wa kupigwa. Mwanamke sio mtu wa kupigwa. Mshenzi. Haya mambo yake mpaka lini lakini Mashaka?
Baba, natamani hata niombee kwa mume wangu nikakae kwako. Nikijifungua baba nitarudi kwako.
Nyamaza kulia mama, mimi nitamaliza. Misali amekuja, nyewe mfikishieni salamu. Sawa? Mimi naenda lakini nyewe mpeni salamu zangu. Mimi naondoka.
Babu je, bibi?
Pumbavu. Bibi yako? Bibi yako naye ameenda.
Tunaweza kukimbia.
Mama amekimbia, sijamkuta. Na Isa amekimbia mezani naye atamdhalilisha.
Au atakuwa amekimbilia amekuja nyumbani?
Hamna kukimbilia huko.
Kakimbilia.
Mwili unaniuma baba.
Basi jikaze, atarudi tu huyo. Swala la bibi yenu atarudi. Basi mama endelea, jikaze tu usilie. Yeye hawezi kusumbua watu kila kitu. Kila siku Mashaka Mashaka Mashaka. Kama yeye Mashaka mimi matatizo. Na atakutana na mimi.
Sasa mama unaenda wapi?
Huyo mke wangu mimi yuko wapi?
Mke wako yupo, nahisi yupo ndani. Siko sijui kalala, sijui anafanya kazi zake hata sielewi. Kidawa! Kidawa! Babu anakuita. Akiweza kukaa ndani huyo kama utumbo muda wote. Ndani ndani na yeye sijui kalala, sijui anafanya nini. Kwema lakini tangu jana.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Wazima wote.
Wote huko jambo. Marahaba, jambo. Hivi kuna taarifa na ujio wangu hapa? Au kwa vile hakuja bibi yako? Maanake kwa hiyo swaiba yako sasa hivi taarifa unazo. Basi nakwambia wiki hii hata usisumbuke kuja huko nyumbani kwa uswaiba wako. Kaenda kwenye unyago.
Tunakuja kukaa na wewe.
Kwa nani mimi nitakuweza? Pilika zako mimi nitakuweza.
Utakutaka kwenda kumsumbua babangu kitu gani? Usubiri hapo bibi yako akirudi utaenda. Haya, nenda kufanya kazi zako.
Mashaka mwanangu. Kitendo ulichokifanya jana kwa mke wako kimeniudhi. Umemdhalilisha sana mke wako Mashaka. Hali aliyokuwa nayo huyu Mashaka mkeo sio mtu wa kipigo kila wakati. Mwenyezi Mungu kaleta shani yake, inatakiwa uangalie itatokea wapi. Huyu ni mtu sasa hivi wa kula tu vyakula na matunda, sio kula hivyo vipigo. Mashaka, inabidi ubadilike kwa tabia yako hiyo, umesababisha mpaka mkweo amekimbia.
Tafadhali mzee wangu, tatizo la huyu mke wangu sio muelewa. Mimi nimempa kichapo kidogo kwa sababu ya ujeuri wake, kiburi.
Huo mtaka sio uingia huo.
Ehe, alafu unakuja kuna kichochoro hapo utakiona, unaingia kwenye kile kichochoro. Sasa ukishakimaliza tu kile kichochoro, moja kwa moja unatokeza unaiona nyumba hiyo. Wewe ushapasahau bwana baba. Naam. Haya, mimi nipo.
Nikuta niko hapa niko nimekuta. Hata mate hajakauka umetokea.
Yaani kwa maelekezo yako sikupata tabu bwana.
Basi kichwa chepesi.
Sasa bwana, nimetoka safari taabani.
Naam. Kwanza shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Safi, karibu.
Bwana, sasa ni kubwa nilokufuata hapa.
Naam.
Ile nyumba yangu si unaijua bwana?
Swa.
Bwana, mimi nimekufuata wewe unipe hesabu ya mchanga uliokuwa mzuri aina gani na lori ngapi na mifuko ya saruji mingapi na kila kitu na pesa zako, ukanipigie plasta ile nyumba yote.
Ndio. Sasa hiyo tunasema neema hiyo. Yaani umekuja na neema. Sasa baba kidogo washa kitu moto, nguli umenishtukiza. Sababu umekuja kama ni ghafla tu umenishtua.
Fundi bwana, unajua kazi yako bwana. Wewe ni mtu wa makisio. Baba!
Mwanangu.
Mume wangu!
Maji. Oh.
Mwagia angalau maji. Baba Kidawa. Baba Kidawa. Baba Kidawa. Baba Kidawa.
Mbona mnanizulia balaa nyinyi jamani?
Baba Kidawa.
Nilikuja hapa kwa ajili